Kugonga kama huyo mwingine. Nikakuona. Mimi mtu tafuta pesa na mimi.
Sikiza.
Acha nikwambie my friend, hata mimi nateseka vile unateseka. Tafuta pesa, toka nje, enda mjengo kama vile mimi nimetoka. Wewe naye jinga hii, abu amka twende.
Nani? Hi guys, welcome to True K TV. Tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia. Good night, good morning, good evening, good night, whichever time or good afternoon, whichever time you are watching this video. I think tumekuwa hapa mkituona tukiendeleza story ya huyu msichana na brother yake. And at the time now his brother yake amefika, tunamngojea aingie. Director alisema kwa wapi? Amekwambia kwa huyu jamaa, huyu jamaa nasikia ako na vita. Sasa akiingia hapa ako wapi? Mama akikuja akiingia tunasikia ako tu pale. Try to advise, kumpea tu advice. Huyu ndiye anakaa kichwa ngumu huyu. Anyway, wacha tungojee tu pia kijana utafika. Ingia. Ingia.
Baby uko hapa?
Yeah.
Kwa wezi? Mekora. We, mlibadilisha ule mwingine alienda wapi?
Bro, shida yako ni nini?
Ule mwizi mwingine alienda wapi? Niaje mama?
Wezi nisalimia
Hata usalimie mama hapo.
Niaje mama?
vizuri. Mambo, uko salama?
Sema, poa sana. Mm.
Karibu.
Niaje baby?
Niko poa.
Mwa. Niambieni nimekuja.
Bro.
Na sasa wewe nawe unaitwa aje? Wewe mwingine niacha akiitwa Pastor Ezekiel, mkora wa mapenzi. Sijui kama anataka huyu bibi yangu na aniambii.
Nasikia saa hizi umeamua kuvuta bangi. Si ndio?
Na nikwambie mambo yote. Kwani mnachunguzanga mtu hadi maisha yake?
Unavuta bangi, unakunywa pombe. Si ni bibi yako amesema? Nani amechunguza bibi?
Wewe nani alikwambia ukuje kusema sema mambo kama hizo hapa?
Na mbona unakunywa vitu kama hizo? Siko cha kuuliza kwa ubaya.
Nilikunyia kwako.
It's okay. Mimi sina mambo ya kuuliza.
Ah.
Okay, mama, I think the boy is here. Mnaweza anza conversation yenu, muongeleshane tuone itakuwa na sitaki kuingilia mambo mengi yenye sijui. Aseme nimesema, sitaki aseme aanze kusema nimesema ama tumesema.
Lakini kabla uende,
Hata mimi siendi, nitakaa tu hapa, kuna mahali naenda.
ningetaka unajua madam ndiye ametuita hapa.
Yeah.
Msichana ndiye ametuita. Na tukatii mi kwanza nikaacha kazi zangu nikakuja. Sasa ningetaka yeye atangulie aseme
Kenye kiko.
yes, chenye juu mi umeniambia pande yangu na nimesema still the answer is no.
Bro, umekataa tu
Sasa ERICO amekuja, sasa jiongee.
Bro, umekataa tu lazima uwe sister yako.
Sister yangu nani alikwambia ni sister yangu? She is my sister in Christ. Hiyo ni kitu wewe huelewi.
It's okay. Ongelea kenye mlikuwa mfahamu, ongelesha.
Mi nilikuwa nimekuja hapa nimeita mama. Akuje tu atupe advice juu ya huyu. Ili since hiyo day tutoke hapo. Yaani amebadilika sana, haeleweki. Ni stress mingi ako nazo. So kitu mimi nilikuwa nimekuja tu utubariki na utusamehe kwa yote tumefanya, hivyo tu.
Okay. Kitu ya kwanza nirudie maneno yenu vizuri. Hakuna makosa mumefanya. Ebu hapo enda pahali uweke right. Hakuna makosa mumefanya. Chenye mumefanya, mumefanya bila kujua.
Kujua. And you need to change.
Hiyo tu, hiyo kwanza.
Bro, change manze. You are like my age. Unaibisha boy child bwana. Unatuaibisha sisi kama maboy. Why are you doing this?
Doing what?
Hiyo.
Wewe na mama nani na have kujua nani ndo nani? Unajua mama hawezi tu sema ati okay, huyu ni nani kwako?
Mamangu.
Mama yako. Wewe huyu ni nani kwako?
Ni mamangu.
Mamako nani alikwambia hivyo na yeye?
Sasa si alisema ni mama na si ni mama, si ni mamako bado si ni
Na unakubali?
Hey.
Wewe ni mamako unakubali?
mamangu. Haya ni mamangu mkwe basi.
Eh, hivyo.
Haya, wacha nirudie maneno.
Wachange ujinga wewe. Wewe unakuja kwa wezi na bado wanakuchanganisha hata wewe. Kwani wamekuiba?
Kitu ya kwanza, mimi ni mama yako mzazi, sio mama mkwe. Hata hiyo boma, unafaa ujiulize tu swali moja. Ungelelewaje na mama wa kambo kama mako ako? Mamako ni mimi, na mimi ndiye nilikuwa mwenye hiyo boma. Nikaondolewa huko, kukaolewa mama wa kambo na ndio ukabaki huko akakulea huyo mama. Unfortunately, nilikwambia hii kitu ni two way traffic. Niko na raha One side. Juu huyu amekoroga na huko akakoroga akapata dada ya akanilete mtoto singe expect nitawahi muona tena.
Dada yake akakuletea.
So hapo mi niko na raha ya kwanza.
Ya kwanza ya kumiti mtoto wako.
Na ndio ninawaambia, ndio, na ndio nawafafanulia aje, mi hapa sioni makosa. Ile makosa ilifanyika kama hawajui.
Hawajuani ama hawajui.
Si ni ukweli? Na hawajui, tutumie hiyo jina hawajui. So for now wameshajua. Nimeshawaelezea, nimeshawafungukia roho, hakuna kitu hawajui. Chenye huyu my daughter ana insist ndio inakosekana. Hiyo siwezi saa hii, na wacha saa hii, hata milele sitaweza. Not unless mimi anikujie na bwana mwingine, naye kijana anikujie na bibi mwingine, ndio nitapata baraka.
Ndio utawabariki.
For now ni lazima watengane.
Aya bro, wewe ongea. Nini kinakutuma uanze kuingia kwa hizo vitu zenye unafanya?
Ni stress.
Stress gani?
Stress hakuna. Juu hapa acha nituongee kama wanaume na watu serious. Na hii mambo ikiwa hapa. Ni ati hii mambo hakuna mtu anaamini, hata wewe uamini, wewe unaamini?
Mimi kazi yangu si kuamini. Kazi yangu ni kumake sure hapa kila kitu kinaenda sawa.
Sasa na mimi kazi yangu si kuamini na kukuwa na hapa. Mimi kazi yangu ni kuweka bibi yangu vizuri. Amekwambia ako na mimba?
Yeah, ameniambia kuna mimba.
Alafu wewe ni nini ingine unangoja nikwambie?
Mimi sitaki uniambie. Mimi nataka uongee na mama. Mimi uniambie ukose kuniambia after all haitanisaidia.
Mimba sio kidonda. Mtoto sio kidonda.
Na hata kidonda upona.
Yes.
Yes.
So mimba haitaruhusu ati nishidie nikiwabariki ati muishi pamoja dada na ndugu. Mlisikia wapi hiyo maneno? Mimi ile msimamo nilikuwa nayo the first time tulikutana na nyinyi hapa, I have not changed my minds. The thing that has to be like that. You are two young people, you have a life, si ndio?
Yeah.
Wewe shika mkondo wako wa maisha, wewe shika mkondo wako mwingine wa maisha. Meet your needs somewhere else. You the same case. Mtoto sio kidonda. In fact, zaa huyo mtoto unipatie. Na ukiulizwa na mtu usemange una mtoto. Huyo atakuwa mtoto wangu nitalea. Juu itakuwa ni my responsibility, nilikuacha kwenu, ukakulia huko, hukunijua, hukujua ndugu yako, it's my mistake. Sikatai.
Ni ukweli.
Nakubali makosa yangu. But since sasa mi nimejua na nimewajua, I will still remain on that point. No, no relationship between both of you.
Wewe unajua aje? Kwanza umeniambia unaitwa nani?
Mimi nimekuambia naitwa Kito.
Tito. Acha nikwambie kitu moja Tito.
Niambie.
One thing wewe unafaa ujue, wewe ni kifo.
Yeah.
Second thing, wewe ni mwizi.
Sababu?
Second thing, the third thing na ya mwisho, hii mambo nisisikie mimi nikipigiwa simu tena na sitaki kukuja hapa tena. Hii ndio mara yangu ya kwanza na ya mwisho na ya mwisho. Yule mwingine nilimpiga hapa hakuambia, ni mnyonga vibaya sana. Mimi haniwezi. I'm a very bad man. Very, very bad man. Na sasa acha nikwambie, vile nimekuja hapo umenitoa kwa kazi. Na mara ya mwisho utaniita hapa tena, nitakugonga kama wewe mwingine. Unataka kuona?
Bro, nikuulize, huyu ni nani kwako?
Wewe unataka kuona?
Unajua bro, mimi huyu utanitishia. Mimi siogopangi kutishiwa na mtu.
Unataka kuona?
Na tena
Wewe unataka.
Swali langu na mimi siogopi kutishiwa.
wewe ulikuwa unaitia nini huyu hapa?
Huyo ni mwingine ulimpiga ukampiga, haitanihusu.
Ah, nilikuwa nimeimwita hapo umpe advice.
Wewe unataka aje?
Advice tu, umpe advice.
Mimi kenye mimi nataka ongea na mama yako na uongee na sister yako ama na bibi yako.
Sasa huyu ndiye anapeana advice ama anapewa?
Mjue what to do.
Sasa wewe unataka aje wewe?
Si mimi nataka msikizane. Mimi nataka msikizane as a family, as mama na watoto wake wawili.
Exactly. Na hii mambo ya relationship iishie hapa tu.
Ishi hapo.
Hii mambo haiwezi isha. Hii mambo haiwezi. Hii mambo itaisha. Na haiwezi isha. Na itaisha. Na nimekuambia wewe mkora, sijui unajiita sijui what, sijui what, what, what. What and what and what. Sitaki kujua vile unajiita sijui coronavirus sijui nini. What and what. Usinipigie simu tena. Na usinichunguze.
Mimi sitakupigia simu na mimi sikuchunguzi.
Na usiniletelete hapa kwa hizi Mama TV. Kwanza kwa hawa wakora, hawa wezi hawa wajinga. Twende.
Amka buda, abu amka.
Bro, before ngoja kwanza. Bro, ngoja kwanza bro.
Amke tuende hapa. Hii ujinga hii mambo sitaki.
Bro, huyu ni nani kwako?
Mimi mtakuwa mnakuja kutengeneza pesa na mimi.
Bro, huyu ni nani kwako?
Huyu ni mama yangu.
Huyu ni mama yako, si ndio?
Kwa usikii.
So hebu nikuulize, hata kama tuseme huyu sio bibi yako, si sister yako, let me use that. Unaweza dharau mama yako juu ya bibi yako?
Ah, kuna kitu kama hiyo.
Hakuna kitu kama hiyo. And now you are doing the same same thing, unadharau mama yako juu ya sister yake.
Nani amemdharau?
Sister yako.
Nani amemdharau?
Of which the same same unasema ni bibi yako. See, this is what you are doing here.
Wewe ni sister yake. Hii mambo inanikasirisha kabisa. Na juu sitaki kupigana tena, bereki kikamera kenye hiki kitu kenye mnaekaeka hapa, mnajaribu kutafuta pesa na mimi. Mimi mtatafuta pesa na mimi.
Sikiza.
Acha nikwambie my friend, hata mimi nateseka vile unateseka. Tafuta pesa, toka nje, enda mjengo kama vile mimi nimetoka. Wewe naye jinga hii, abu amka twende.
Nani? Sikiza.
Mbona hapa?
Nani? Bro, ngoja kwanza.
Tuna akae hapa akifanya nini?
Fanya hivi. Bro, sikiza. Bro, mimi sitaki vita hapa.
Ujinga sitaki. Unanifuata?
Haya, nipe kama mnaenda nipe mic yangu.
Unanifuata?
Sina ubaya na nyinyi.
Mpe hiyo takataka yake.
Nipe mic yangu kama mnaenda mkaende.
Shika. Na usipige hapa.
Bro, tutakosania hapa bro.
Unataka aje? Unataka tupiganie kwa hiyo ofisi?
Bro, tutakosania hapa.
Unataka tupiganie kwa hiyo ofisi?
Bro, tutakosania hapa. Mimi nikiweka hizi hapa hivi bro, tutakosania hapa mbaya sana.
Weka vitu chini.
Kenye mimi sitaki vita. Na kuheshimu sana kama brother yangu, aidha acha niseme mdogo. Hata sisemi mkubwa.
Ndakugonga kama vile ndakugonga kama vile niligonga wewe mwingine.
Huyo ni huyo na mimi ni mimi. We are two different people.
Wewe unijui wewe. Wewe unijui wewe. Na hizi mama TV wewe. Hizi sijui ni manini hizi mnaekaeka hapa. Mimi mtatafuta pesa na mimi. My friend, hustle kama wale wanaume wengine. Jinga hii. Kumbafu, sarcastic, demonic attack. Shetani wewe. Stupid man. Tauna maajabu.
Sawa. Sawa, mama songa. Huyu kijana anakaanga hivyo. Siko ubaya tu.
Mimi wacha nikwambie, unajua wamemix.
Director nini? Kama wanaenda mwambie aende kabisa, sitaki kelele zake pale. Kama anaenda mwambie aende.
Hata ni kushangaa nashangaa. Huoni venye namwangalia
Na alikuwa na behave hivyo before. Mam, ni mgani umeishi na yeye sana? Ni kijana ama?
kijana.
Na alikuwa na behave hivyo?
Sasa ndio unaona mi wakikuja kutafuta baraka kwangu naikataa. Manake naona hiyo kitu already, unaona sasa hiyo uhusiano yao imeletea huyo kijana shida. Na juu sasa mi niweze kufanya deliverance hata na kanisa, ni mwanzo ni lazima akubali kutoka kwa hii relationship.
Ni ukweli.
Na juu hapa wanalazimisha niwabariki, mi siwezi. Siwezi dhubutu, lakini mtu akikuja na njia ingine niko sawa. Lakini kwa hii ai, hapana, bado mambo bado. Manake sasa nikiwaangalia sasa huyu mi hii huoni venye nashangaa. Mi sijai muona hivyo. Sasa ninaamini venye huyu anasema anavuta bangi ni ukweli, ninaona anavuta.
Mama, inaweza kuwa ukweli sababu hata venye mimi naangalia things are not Huyu kijana
Anavuta ni mimi nimeamini anavuta. Hakuangi hivyo.
we
Sasa si ni wao walikuja. Mi unaona tangu siku ile hata hujaniona tena.
Mimi sijakuona, ulinifuata nikiwa pale karibu na kamera.
Na si walikuja tu hapa. Na ni wao wameniita, ni msichana ameniita, na expect watarudi tu.
Watakuita tu. Hawa ni ujoto, hawa ni teenagers mama.
Wataniita tu.
They are kijana ako na miaka ngapi?
Msichana anaelekea 23, ule naye ako na 21.
Kijana anaelekea 23. Msichana,
Msichana ndiye mkubwa.
Msichana ndo mkubwa. Kijana ni mdogo.
Si msichana ndiye niliacha kule. Nikakuja na kijana nikiwa na mimba ya kijana.
Hiyo ni utoto mama. Ni utoto inawatuma.
Mimi ninajua na ndio ninaingilia saa hii tu wako hivyo hawajakoma, ndio naingia kutenganisha. Unaelewa?
Unajua from age from 18 to 23 inaitwanga teenagers.
Yes.
These are stupid watoto yani wenye hawajielewi, wanafanya mambo kwa sababu wanafanya na kifua.
Unajua hata kama wangekuwa naelewa, hata ingebidi nikuje huku. Ningewaita tu na niwaambie na wasikie. Lakini niliona kulingana na vyenye hiyo age vyenye inakuanga, ni heri nifike pahali nitasikika. Unaona? Juu hii kitu mimi mwenyewe nikiifikiria nasikianga tumbo yangu imejaa maji.
Imejaa maji. Kama ningependa kuuliza mama, pia mimi sitakuuliza kwa ubaya. Kwa wasichana, kwa huyu kijana na huyu msichana, ni mgani unaongeanga na baba yake?
Si wote ni wa baba moja?
Ni wa baba mmoja?
Si vyenye nilitoka kwenye msichana amekulia, si nilikuwa nimeoleka huko.
Alafu?
So si nilitoka huko na mimba ya kijana na msichana akiwa less than 2 years.
Oh, wewe ni wa baba moja ni mama moja?
Tofauti ni moja tu, hawaja grow pamoja. Hawaja grow kwa nyumba moja. Huyu msichana amegrow kwa baba, kijana amegrow na mimi. Hiyo ndio sasa imefanya wagongane huko na wakuwe na relationship bila kujuana.
Mama, hiyo ni kitu ngumu yenye hata Yenye hata mimi siwezi ati niongee mambo mingi.
Ni ngumu, si niliwaambia? Hata wakati nilikuja kwa hiyo ofisi yenu, nikakuta nani Jay, ni kabla nimwambie, nilimwambia ile kitu nimemletea ni kitu gumu.
Ni kitu ngumu.
Ni kitu gumu na I expect.
Alafu then the problem is that kitu tunajaribu kusort, we are sorting young watoto wadogo.
Na hawataki kusikia.
Of which hawaelewi.
Sasa ndio unaona wakikua juu ni vizuri tunawaacha juu haitaenda for long. Haitakuwa for long, ni wanaenda juu, wana cover that space but they cannot cover the other one.
Ni ukweli. The other one.
Ndio maana unaona huyu anatumia pombe, anatumia mihadarati, ajaribu ku cover up whereby ni maisha yake anaharibu, lakini kwangu niko na confidence it's the starting, it's the healing point imeanza.
Ndio sasa. Ma'am, maybe tukienda kumalizia, maybe kama hata nitakuuliza kitu. Kuna kitu unaweza acha pale kwa kamera pale, maybe kwa watu wenye maybe kuna kitu, maybe mtu ako na hali kama hii ama kuna any piece of word unaweza acha pale kwa kamera.
Mimi nitasema hivi kwa mzazi wowote ako hai, Mungu amembariki na watoto. Either ulifukuzwa kwenye uliacha hao watoto na huwaonangi, na maybe ukaoleka kwingine ukaenda ukazaa watoto wengine na wale wakabaki kule. Ni vizuri kulingana na vyenye mimi nimegundua, unang'ang'ana sana hao watoto wanakutana, hata kama ni once a year, wanajuana sura tu peke yake na wanajuana sisi ni akina na
Akina nani?
Usiache sana uwe unaletewa sasa kama mi chenye nimeletewa. Kijana ametembea huko, ameenda amegongana na dada yake ka
Wameanza mambo yao.
Yes, na amemleta kwangu kama So mwenye ule anasikia ugumu hapo ni mimi.
Kama bibi.
Unaona? Wao si unaona wako sawa. Lakini mi siko sawa.
Uko sawa ya.
So I can urge kila mzazi responsibility hiyo ya kutaka kujua wale uliacha na wale umepata, relationship yao itakuwa aje.
Itakuwa aje?
Na hapa tu ni kujaribu kujenga amani.
Amani.
Manake ule mzee tulipoachana, kitu ya kwanza tulikosa ni Ikakaa tumegongana kama gari mbili, tumecrash.
Ni amani.
Hiyo crash imetuletea nini?
Kwenye
Watoto wetu kupendana wenyewe kwa wenyewe.
Yeah.
Unaona? So hiyo tu mimi ningeomba every parent, hata ukifukuzwa ama we baba umeamua utoke hiyo boma utembee, take a step. Hiyo boma uko nayo na ile uliacha, kama kuna watoto, jaribingi sana, unawavuruta pamoja, wanajuana as they grow.
As they grow.
Yes, to avoid all this.
All this. Yes.
Manake unaona kama ni msichana amekwama kabisa na kijana.
Amekwama. Na hata hana mambo mingi msichana.
Hata hataki kujua.
Hana mambo mingi.
Hana. Na hataki kujua ni ndugu yake. Sasa mimi wakiniita, hata wakirudi hapa waniite, nitakuja tu.
Kujua.
But msimamo yangu ni hiyo hiyo.
Hiyo.
Sitakubali waharibu maisha yao wakiwa wadogo, na in future hawataweza kuepuka hiyo kidonda. But saa hii they can heal.
They can heal, yeah.
Yes.
Okay, mama umemaliza kila kitu.
Mi kwangu niko sawa, nimemaliza. But wakirudi tena namba yangu uko nayo. Just call me.
Ndio hiyo sasa.
Nitakuja.
Mike, pengine wenyewe wamejionea na wamesikizia kila kitu kimekuwa kikiendelea. Sina maybe kitu ya kuongezea ama kuongezea ama kutoa hapo kwa hiyo kitu imekuwa, but kama wewe pia uko na hali kama hii, what the advice can you do ama what take can you take? Because mi sioni if this thing can go somewhere ama inaweza saidia anybody. Hii ni ujinga tu watoto wanafanya, lakini very soon pia watakuja kujitambua hao ni akina nani. Mi sina lingine, if you have something to recommend, just comment there at True K TV. Tuone uamuzi wako ni upi ama wewe mwenyewe unaweza wasaidia namna gani. Mimi nimesema asanteni sana na tupatane next time. Bye bye.